Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu alikuwa na majawabu yake. Huyu alikuwa anasubiri kesho yake kisima kitibuliwe, yamkini awai, lakini Yesu alijua imetosha. Aliona atibuke yeye mwenyewe, maana Yesu ni maji ya uzima, ni kisima kisichokauka kamwe. Oh my God, ni kisima kisichokauka, ndugu mpendwa. Yesu ni maji yasiyokauka, tena ni maji ya uzima. Watu wanaweza kuja kuchota, na dunia nzima imechota maji. Watu wasiojiweza, wenye ukimwi, wenye kansa, wenye asma, watu waliopoza, watu ambao wamekaa katika laana na vifungo, waliokosa amani. Yesu amekaa pale kama kisima, na ni kisima kweli. Kwa njia ya maombezi na kusikia neno la uzima, watu wametoka. Kama vile kipindi chetu kinasema kuna uwezekano wa kutoka tena. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu yupo karibu kabisa na wewe wakati huu. Ninapohubiri habari hizi, nasikia nguvu inayotembea, inayokuja kwako ili kuangusha zile kuta, ili kukutoa, ili kukutoa, ili kukutoa. Maana Bwana anataka akutoe. Wewe tu niandikie message, nataka kupokea, nataka kupokea, nataka kupokea. Mnaoandika message, onyesha mnahitaji kupokea. Kama ni uzima, sema nataka kupokea, andika nataka kupokea uzima. Kama ni amani, nataka kupokea amani. Kama ni mafanikio, nataka kupokea mafanikio. Tamka kila ambacho unahitaji kupokea, maana kwa kadri ya uhitaji wako unapokea. Yule anauliza, je, wataka kuwa mzima? Anasema sina mtu akunitia birikani. Alichokuwa anahitaji sio mtu, alikuwa anahitaji atumbukie apate uzima. Alitakiwa kuitikia ndio, nataka kuwa mzima. Hata wewe leo sema nataka kupokea uzima, nataka kupokea mafanikio, nataka kupokea afya, nataka kupokea amani. Mchumba, wewe sema hitaji lako. Usiwe kama huyo ambaye Yesu alimkuta kisimani akiwa na maelezo mengi, haikufaa kabisa. Ni wakati aposema na wewe, naona ngome zinaanguka na miamba inayeyuka. Upo kwenye shida, lakini Mungu analituma neno lake linawaokoa walio wake na kuwatoa kwenye vifungo. Na kipindi ni kwamba kuna uwezekano wa kutoka tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia nguvu inanitoka na Bwana anafanya vitu wakati nguvu inatoka kwangu inakufikia wewe. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Nami nakwambia unataka leo hii kupona, unataka kupokea. Wewe sema tu nataka kupokea, nataka kupokea uponyaji. Maana kadri unavyoitikia, lile itikio linasababisha muujiza ndani yako. Mungu anapenda lile itikio la imani. Unaposoma mstari ule wa 7, mstari wa 7, Yohana 5:7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati anapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nataka kukuambia kwamba hakuna mtu atazuia muujiza wako. Jenga imani kusikia sauti ya Mungu. Alitaka kwenda kuwalaumu watu ambao wanatangulia mbele yake, lakini nao walikuwa na mahitaji. Wale waliofanikiwa wasikuchanganye. Baraka zako wewe zipo, uponyaji wako upo. Mungu haishiwi miujiza. Amani yako ipo, msaada wako upo. Ni kweli kuna watu wamekupuza, lakini heshima yako ipo, na wale waliokupuza watagundua kwamba Mungu amekuheshimu. Kubali, hakuna atakaye kuibia muujiza. Kubali, hakuna atakaye kuibia baraka zako. Wako watakaopanga kukutumia mikosi, kutupia mikosi, lakini ile mikosi haitazuia muujiza Mungu kwa watu wanaosikia sauti hii na kujenga imani ya kupokea kwa maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri wa kusikia sauti ya Mungu. Tumechoka kusikia sauti za watu. Tumechoka kusikia sauti za vitisho za wachawi. Wako wengine ni wachawi wanakaa katika mtaa wenu unakofanya biashara yako. Wako wengine ni wachawi darasani kwenu wanaloga wanafunzi, lakini wewe unakwenda kwa watu tofauti. Wakitaka kuloga wataharibikiwa wao. Wako wengine wanalima pamoja nao katika mashamba hayo. Wako wengine wanakuzunguka huko bustani unakolima na bustani zingine, lakini Mungu atatuma malaika kwenye bustani yako Niseme nini ndio wapendwa? Mungu amezingira mahali popote kwa wasikilizaji wanaoliamini neno hili. Wewe andika tu nataka kupokea mafanikio. Yaani sema kitu ambacho nakihitaji, lakini tanguliza nataka kupokea. Message ziendelee kuja, message ziendelee kuja. Tuma, tuma ili ionekane tuko pamoja. Tuko pamoja. Na mimi nafurahi napoona message zinakuja kwa wingi sana. Usisite, tumia simu yako vizuri. Wengine wanatumia simu zao kwa uhuni, kwa ukahaba, kwa vitu mbalimbali, kwa ujangili, lakini tumia simu yako kwa ajili ya kupata baraka zako na kumwona Mungu akikutoa. Huyu anasikitika, wengine wanatoka, yeye amebaki pale. Wewe ni saa yako pia. Hata huyu alishuhudia katika miaka 38, alishuhudia watu wengi wakitoka, yeye anabaki. Je, unafikiri wewe hujashuhudia? Hata wewe pia umeshuhudia. Wengine wakitoka, wewe unabaki. Wengine wanatoka, anasema tumetoka, wanabaki. Lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu hii anasema ni saa yako. Hautabaki wewe tu. Hautabaki wewe tu. Lazima Mungu akutoe na upokee siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama umeteswa mateso mwisho, kama umedharauliwa, basi wale waliokudharau watashuhudia Mungu akiwa upande wako, maana umejibidisha kusikia sauti ya neno la uzima. Huyu aliamua kwenda kukaa karibu na birika. Mimi nasema Mungu ataheshimu nafasi ya wewe kutoa muda wa kusikiliza kipindi hiki cha Kuna Uwezekano wa Kutoka Tena, maana ni sawa na kwenda kukaa karibu na birika. Wengine muda huu hawana, wanaposikia kipindi hiki wangetaka kusikia mambo mengine ya music, tena music ya Bongo Flava, lakini wewe umeamua kusikia neno la uzima, hautajuta, maana karama za Mungu hazina majuto. Popote mlipo, haleluya, kokote mliko, sema amen, sema amen. Unaposema amen, nasikia sauti yako katika imani, kwa sababu ndio nimekujia mahali hapo studio, na Mungu anasema na roho yangu. Yesu alipogundua kwamba sasa imetosha, akamtamkia neno. Acha na mimi nikutamkie neno. Uko tayari kutamkia neno? Sema amina. Sema amina. Nataka nikutamkie neno la baraka kama Yesu alivyomtamkia huyu aliyesubiri miaka 38. Na wewe Mungu amekuweka kando ya redio usikie sauti yangu. Je, unahitaji kutamkiwa jambo? Sema amina. Yaani jambo la baraka. Jambo la baraka, ndugu msikilizaji wangu. Ninajivunia maana nimegundua ni makutano watu wamekuwa wakituma message za kusema songa mbele mtumishi wa Mungu, na mimi nasonga mbele, sitawaangusha. Ule mstari wa 8, Yohana 5:8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Oh my God. Oh my God. Akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo, lakini inafurahisha nane pale. Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Hiyo ni command katika lugha hii inaitwa command. Command manake ni amri, ni amri, hakuna mjadala. Simama, jitwike godoro lako, ni kama vile kushoto kulia au kulia geuka au kushoto geuka. Yesu alijitambulisha kwamba yeye kweli ni mwana wa Mungu, maana anaamuru kitu kifanyike. Simama, jitwike godoro lako uende. Na maandiko yanasema mara yule aliposikia amri hiyo, komandi hiyo, mtu akawa mzima. Yule mtu akajitwika godoro lake akaenda. Nataka nikwambie, unatakiwa utoke kwenye shida yako hiyo. Simama utoke. Simama utoke. Na wale mnaoandika message, wewe andika tu, andika tu message yako. Lazima uwe na amani kubwa katika neno hili. Ilipotoka ile amri ikamfanya asimame, ikamfanya asimame. Wewe leo hii, napokea uponyaji, napokea muujiza wangu, napokea amani yangu. Maana yake vitu vilivyokuwa vimepotea vinarejea. Yesu anarejesha vitu vilivyoibiwa na wachawi, vitu ambavyo viliharibiwa. Amani yako iliharibiwa, furaha yako iliharibiwa, lakini Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yupo kazini, anatenda miujiza. Amri imetoka.
Oh my God, amri imetoka. Wewe ni nani uulize? Wewe changamka tu. Yeye akiwa kazini, mbingu zinamshuhudia. Alipoamuru yule asimame ajitwike godoro, ukawa ndio mwisho wa tabu yake, akatoka. Lakini leo nataka usiandike natoka, mwambie, niambie, napokea muujiza wangu, napokea amani yangu, napokea furaha yangu. Kadri nilivyoendelea kukuambia tangu nimeanza kipindi hiki, wewe andika message inayoonyesha kwamba tuko pamoja. Hata usipofuatisha maneno hayo, lakini andika kitu kwamba uko unasikia sauti hii na sauti hii inaubariki moyo wako na Mungu anakuhudumia. Yule aliyekuwa ameteseka miaka 38 akisubiri, ukawa ni mwisho, akainuka akajitwika godoro, akajua hii amri inanitosha na neno hili linakutosha wewe uliyeteseka muda mrefu. Wala usijiulize shida yako, sihitaji kuitaja. Kuna shida tofauti tofauti, lakini Yesu yupo kazini, ni mwanaume wa wanaume, anatosha kabisa, asitiliwe mashaka. Nimeona nikuhubirie tu, shuhuda zetu zipumzike leo. Mimi sikupi ushuhuda leo, lakini namtamka Yesu mwanaume akukomboe na mateso, akutoe na shida, akuondoe kwenye tabu. Umesubiri muda mrefu. Hii ni saa unaposikia karibu na kwenda kuomba, masikio yako yapate shauku, yawashe. Biblia inasema yakawasha masikio yao, yawashe masikio yako. Maana waganga wa kienyeji ni waongo, wachawi na vitisho tu, hawawezi kutoa. Usitegemee wanadamu. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kwa kinga yake, moyo amemkataa Bwana. Wewe usiingie kwenye mtego wa kutegemea waganga waongo tu, wachawi wana vitisho tu, hawana kitu. Nao wachawi wana shida zao, waganga na shida zao. Yuko mmoja asiye na shida, Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jina lake tu linatosha. Maandiko yanasema amepewa wanadamu, linawapasa waokolewe kwalo, na kila goti itapigwa na ulimi utakiri. Shida yako inamalizwa na Yesu Kristo. Yeye ni jiwe kuu la pembeni. Acha moyo wako unapoomba, na wewe wakati ukifika ukute kwamba umetolewa. Kama kuna wachawi walikushikilia, ngome zao zitaanguka. Kama kuna mikosi ilikushikilia, vitu vyote vitasambaratika, maana Bwana yuko kazini. Haleluya! Nasikia moto ili kukutoa hapo ulipo, panahitajika fire, na nimevaa moto leo hii ili kushughulika na hitaji yako. Sasa wakati huu nakwambia unatoka sasa katika shida yako, na Mungu ananishuhudia. Haleluya, haleluya. Kama alitoka yule kwa neno lile lile la Mungu, na wewe unatoka leo. Lakini sasa wewe unapokea kitu gani? Kama ni uponyaji, sema napokea uponyaji. Kama ni amani, sema napokea amani. Mtumishi wa Mungu, unaandika hiyo message, alafu ikifika nitaomba nayo. Ukipokea hilo hitaji yako unaniandikia ushuhuda. Acha niombe na wewe sasa. Kaa kwa mkao wa kutikisika, maana tutatikisa hilo anga lako. Umbali sio kikwazo. Niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, weza na mamlaka ni vyako na nguvu kubwa, utukufu ni wako, heshima. Weka mkono wako sasa wakati kifuani mwako. Ndugu msikilizaji wangu, jiwekee mkono kifuani kwa hitaji, maana moyo ndio unaopokea. Jenga imani hiyo, weka mkono kifuani katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono kifuani sasa, weka mkono kifuani kwa jina la Yesu. Mungu, naamini ndugu msikilizaji wangu yuko katika imani kubwa kwamba jambo linafanyika na shetani aliyemsonga muda mrefu hana mamlaka, nguvu zote alizotupiwa, vita na hila zote, kwa jina la Yesu. Bwana, tembea kwa kiwango kikubwa, heshimu juhudi yake ya kukaa karibu na chombo redio. Kwa jina la Yesu, ameacha kazi zake akusikilize wewe na sauti yako. Kwa jina la Yesu, mapepo, uchawi, vita, toka kwake. Mikosi, laana, toka kwake. Hali yoyote ambayo inazuia asifanikiwe, kama ni mwanafunzi, funguliwa. Kama ni ndoa, pokea amani. Kama ni biashara, pokea kufanikiwa. Kama umezungukwa na madeni, Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Kwa hitaji lako pokea.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana watende popote walipo, umbali sio kikwazo. Nimethibitisha agano lako na wao kwamba Mungu wewe ndio unawawazia mema. Mawazo yako sio ya kuua, ni ya kuwapa uzima, ili wawe nao tele, ni ya kuwafanikisha, ni ya kuwaponya na kuwaondoa kwenye maangamizi yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote ulipo, sema amen, sema amen. Msikilizaji wangu, Mungu akubariki sana. Umeutoa muda huu, na mimi nakukaribisha katika ibada zetu ambazo hapa studio watakutangazia, na namba za simu sikosee wanazokutajia ndizo zitumie. Mungu akubariki sana. Asante. Amen.